الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allah walillahil hamd.
Salatu jamia, salatu jamia. Istawu wa'tadilu watarasu wataqarrabu wala takhtalifu fatakhtalifu qulubukum. Apatikane mtu mmoja tusaidie kunyoosha safu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi amara bit-ta'ati fasa'ida man ata'ahu wa naha 'anil mahsiya fakhasira man asahu. Ahmaduhu subhanahu hamdan yutahhiru al-quluba minal adran. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku ad-dayyan. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi Adnan, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ma ta'aqaba al-jadidan. Nahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu min adhabin nar. Qala Allahu jalla fi ula, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa litanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Amma ba'du, fa ya ibadallah taqullaha haqqa tuqatih wa tafakkaru fi awwali dhanbin usiya Allahu fi as-samaa wa awwalu dhanbin usiya Allahu fil ard dhanbun ash'ala nara al-kibri fi qalbi iblis fa aba wastakbara wa dhanbun awqada nara al-ghira fi qalbi Qabil fasafaka dama akhihi watajabbara. Innahu al-hasadu ya jamaa da'ul umam wa bala'ul qiyam ya'kulu al-hasanati kama ta'kulu narul khataba wa yufarriqu baina al-ikhwani ba'da al-mahabbati wal qurab. Fahdharu rahimakumullah Daun awwaluhu hasadun wa akhiruhu nadamun watazawwadu birridha fa innahu shifau sudur wa amanu alqulubi yawma alqiyama. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tupo katika siku adhim, waalamu rahimakumullah, tambueni Allah warehemuni, qad ijtama fi yaumikum hadha idan, zimekusanyika katika siku kama ya leo idi mbili, Idul Fitri wa Idul Usbu, yaumul Jumaa. Faman shaa ajzahu min aljumaa, anayetaka basi itamtosheleza kutokana na aljumaa. Kwa maana ukiswali sasa hivi waweza kuondoka moja kwa moja adhuhuri ukaswalia nyumbani kwako, ala asahi kaula alulama. Wapo wanaosema moja kwa moja, yani hata adhuhuri huswali, lakini kauli sahihi ni kwamba unaweza baada ya kuswali siku hii ya leo kuna muda kama huu salatul al-Eid, basi adhuhuri waweza kuswali kama ni nyumbani kwako au kwingineko, ukaja kuonekana tena msikitini kwa muda wa sala ya al-asri. Wa inna mujammiuna insha Allah, lakini sisi tutafanya salatul jumaa insha Allah. Hii ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyokuwa anawaambia, itama fi yaumikum hadha idan faman shaa ajzahu min aljumaa wa inna mujammiun, wa fi riwayati Ibn Majah insha Allah. Rawahu Abu Daud wa Ibn Majah an Abi Huraira wa Ibn Abbas. Hii ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, si kauli yangu. Wa kama qala Uthman bin Affan fi yawmin ka yawmina hadha wa maqam kama qamina hadha. Madha qala Uthman bin Affan? Uthman amesema katika siku kama ya leo na katika kisimamo kama hiki nilichosimama, alisema maneno haya Sayyiduna Uthman bin Affan, kad jitamaa fihi idani, kad jitamaa lakum fihi idani, imekukusanyikieni kwenu idi mbili. Faman ahabba yantadhira aljumaa min ahli alawali falyantadhir, anayetaka kuisubiri aljumaa katika watu wa vitongoji vya awali basi anaweza kusubiri. Waman ahabba yarjia ay yarjia fi baiti, anayetaka kurudi nyumbani kwake faqad adhintu lah, nimemruhusu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa kadhalika fi Sunan. Hadithi ameipokea Imam Bukhari na Muslim, kadhalika katika Sunan. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia siku ya leo iwe ni siku ya furaha, lakini mada yangu ya leo si nyingine, awalu dhanbin usiya Allahu fi samaa, ni dhambi ya kwanza Allah kuwasiwa mbinguni. Wa awalu dhanbin usiya Allahu fil ardhi, na dhambi hiyo hiyo ndiyo ya kwanza ambayo wanaadamu wamemwasi Allah hapa ardhini. Hatusemi wote kwa sababu walitangulia majini wakamwasi Allah, ama kwa wanaadamu ndiyo dhambi ya kwanza kuwasi Allah subhanahu wa ta'ala fil ardh. Wengi ukiwaambia atakimbilia kwamba ni kiburi ni nini, walakin dhambi hii ni dhambi ambayo Ibilisu alayhi salatu wassalam alimuonea hasadi Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam, akasema aasjudu liman khalaqta tina, hivi mie nimsujudie huyu uliyemuumba kwa udongo? Akakataa. Aya nyingine anasema ana khairu minhu, ambaye wewe kwa nini hujasujuda? Sasa mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtahu min tin, umemuumba kwa udongo, wa khalaqtani min nari, na mimi umeniumba kutokana na moto. Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi hii ikasababisha kibri. Yani dhambi hii huwa inaanza dhambi ya hasadi ya jamaa.
Alafu inafata dhambi nyingine, ikaja kibri, ikaja laana ya kufukuzwa mbinguni alipokuwa huko akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini dhambi hii ndiyo dhambi ya kwanza usi Allahu fil ardhi, zama ambayo Qabil alimwonea hasad ndugu yake Habil, akaona ya kwamba itakuwaje umuoe dada yangu, dada yangu mzuri sana, mrembo, si wewe huwezi ukamuoa. E bwana, mimi nitamwoa, laktulannak, nitakuua. Kwa hiyo tayari ikampelekea kuja dhambi ya kutaka kuua. Akamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah huwa anawakubali wale waliokuwa wacha Mungu. Kilichofuata kweli akamuua, na ikawa ndio sababu ya kupata madhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu yoyote atakayekuja kumuua mwingine, basi na dhambi hiyo anaipata Qabil, kwa sababu yeye ndiye awalu man asasa, yeye ndiye wa mwanzo kuanzisha dhambi hii ya kuuana. Hii dhambi ni mbaya sana, dhambi ambayo imewabeba watu wa aina zote. Wanawachuoni wamebebwa na dhambi hii, wanaoneana hasad. Akiona mwenzake ni shekhe maarufu anakubalika, basi lazima ampige radi, ashushe ile hadhi yake, aonekane yeye si lolote si chochote. Hii ni dhambi ambayo awe ni alim, wengi wamebebwa na dhambi hii. Ni dhambi ya kale tokea mbinguni mpaka sasa, dhambi ambayo iwe ni alim, ni shekhe, ni maamuma, dhambi hii imewabeba watu wengi sana, na kuonyesha ya kwamba imewabeba watu wengi, nitaeleza kisa ambacho kimemtokea mwanachuoni mkubwa kabisa katika ulimwengu huu, ambaye tokea aondoke pengo lake halijawahi kuzibika. Atadiruna manhu huwa Muhammadun bin Ismaili bin Ibrahim. Mara nyingi tukizungumza hivi inakuwa ngumu kumjua ni nani huyu al-alama anaitwa Muhammad bin Ismail bin Ibrahim. Innahu huwa alladhi luqiba bil Bukhari, ni yule ambaye kwamba maarufu sana amepewa jina la Bukhari. Bukhari ni sawasawa mtu ambaye ni Mtanzania akaambiwa huyu ni Mtanzania, kama unavyosikia Imamu Albani, ukamsikia Al-Qurtubi ambaye anatoka Cordoba kule Spain. Sasa huyu ametoka mji unaoitwa Bukhara, na mji huu uko kule Uzbekistan, ndiko alikozaliwa na akafundishwa kule, lakini akapita kwenye miji mingi sana, ikiwa ni Maka, Hijazi, Basra, Kufa na miji mingine, na mwisho akawa amefika mji wa Nisabur. Sasa zama ambazo amekusanya ilmu, amepita kote huko, kapita Maka, kapita Iraki, Bagdadi, Kufa, kote huko. Ikawa sasa akaona aende akakutane na wataalamu wa hadithi kule Nisaburi. Nisaburi sasa hivi ni Iran, ambayo iko katika mji wa Khurasani. Imam Bukhari akawa ni mwenye kwenda kule Nisaburi. Tuangalie namna alivyopokelewa na namna alivyoondoka kwenye mji huu. Falamma wasala al-Bukhari Nisaburi, alipowasili Nisaburi, kwa maana yuko safarini kwenda Nisabur, kharaja ilayhi ahlaha an bukrati abihim, watu walitoka wengi sana kumpokea. Faqad istaqbalahu 4000 rajulin rukubanan ala alkhaili, watu 400,000 waliopanda kwenye farasi wanaenda kumpokea Sayyiduna Bukhari rahimahullah. Si warakiba bala, si wa mandaki balbala hapa, hao 400,000 waondoshe hawa waliopanda nyumbu au himara, waliopanda punda, Wasiwa rijala, na waondoshe hao ambao wanaenda kwa mguu. Hao 400,000 ni wale ambao wamepanda kwenye farasi. Kharaja alwulatu walulama kafa, walitoka wale watawala wa mji. Kwa maana kama huko kwetu utasema mkuu wa mkoa, wa wilaya, wa nani, wote wametoka kafa listiqbalihi qabla an yasila ila almadina, kabla ya kufika Madina bimarhalatayn au thalath, kiasi cha kilomita 150 mpaka 200. Hawa wametoka, yani hajafika tayari washaenda kumpokea Sayyiduna Bukhari alayhi salatu wassalam. Wabalaghu fi ikrami suratan lam takun li ahadin qabla wala hatta ba'da, alipata mapokezi ambaye kabla yake hajapatikanapo mtu mwingine aliyepokelewa hivyo, wala baada, wala baada yake hakupatikana yule ambaye aliyekuwa amepokelewa mapokezi kama haya. Alipofika akakuta kwenye mji ule wa Nisaburi kuna mabingwa wa hadithi na kuna mashekha ambao ndio mu'tamad, yani akizungumza jambo anasikilizwa na anatiiwa. Mkubwa wao, kiongozi wao zama hizo, bingwa wa hadithi alikuwa ni Muhammad bin Yahya Adh-Dhuhli. Huyu alikuwa bingwa wa hadithi na ni mwalimu wake Imam Muslim rahimahullah. Na zipo riwaya zingine zinasema alisoma lakini fi ma fi, lakini hakuna shaka ya kwamba alimfundisha Sayyiduna Imam Muslim. Huyu naye ni miongoni mwa aliowahamasisha watu kwamba nendeni kampokeeni huyu mwana wa chuoni mkubwa, na yeye alihamasisha, lakini na yeye alikuwepo na hata baadhi ya darasa zake, na alikuwa na yeye anakaa kumsikiliza Imamu al-Bukhari. Gonjwa la hasadi lilianza pale ambapo wanafunzi waliokuwa wanamzunguka pale walipotoka wanahamia kwa Imam Bukhari, anashangaa darasa lake linabaki tupu. Hapo ndio gonjwa la hasadi lilipoanza kwa mwanawachuoni ubingwa wa hadithi Muhammad bin Yahya Adh-Dhuhli. Alichofanya akaona sasa atengeneze fitina ya kuweza kumwangamiza Sayyiduna Bukhari. Akawaambia, hakika huyu Imam Bukhari anasema kwamba Qur'an makhluq, kwamba Qur'ani ni kiumbe. Kwa hivyo anawaambia wale watu wake, mkienda pale muulizeni kwenye hadhara ya watu, afu muone ya kwamba atajibu nini. Yule jamaa aliyekuwa ametumwa kweli akaenda akamuuliza kwamba famadha taqul haula alquran, unasemaje juu ya Qur'ani? Je, ni makhluq am ghairu makhluq? Imam Bukhari alimtambua mapema, ikawa akampuuza. Akarudia mara ya pili na mara ya tatu, ikabidi Imam Bukhari amjibu, amwambie alquranu kalamullah, Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghairu makhluq, si haijaumbwa, sio kiumbe. Wa a'malul ibad makhluq, lakini matendo ya waja ni makhluq. Basi yule jamaa na akamwambia ya kwamba nakuuliza kwa ajili ya kuwajaribu watu, ni bid'a, ni uzushi. Basi yule jamaa alifanya fujo kwenye kikao kile cha Imam Bukhari, mpaka Bukhari akainuka akaenda ndani kwake, na watu wengine wakawa ni wenye kuondoka. Mwanzo wa hasadi ikaanza kuanza kwa Sayyiduna Bukhari alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo akawa ni mwenye kuhamasisha watu kwamba wamuone ya kwamba anasema ya kwamba Qur'an makhluq, na suala la kusema Qur'an makhluqu ni jambo ambalo lilileta balaa kwa wanawachuoni kabla ya Imam Bukhari rahimahullah, akiwemo Imam Ahmad bin Hanbal ambaye zama zake kulikuwepo na mfalme anaitwa Khalifatul Ma'mun, Khalifatu Ma'mun wal Mu'tasim wal Mawthuq. Hawa ni watawala watatu wote. Wa kwanza alikuwa amemuweka ndani na panga likaandaliwa kwa kwenda kumchinja Sayyiduna Ahmad bin Hanbal. Yuko kwenye ile hadhara, Akawa ni mwenye kuangalia mbinguni akaomba, kisha akaangalia chini akamwomba Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo Khalifatu Maamun akawa ni mwenye kuogopa jambo lile likawa limeisha, akamwambia tutarudi tena usiku kwa ajili ya kufanya mjadala. Amewaita wale wanawachuoni wa Kimu'tazila ili wajadiliane ya kwamba Qur'an makhluq am ghairu makhluq. Kufika usiku inasikika makelele, watu wanalia. Wanalia nini? Mhudumu anakuja anamwambia, kweli wewe upo kwenye haki, Khalifatu Maamun ashakufa. Habari ikapita, akaja kwa mwenzake akaendelea na vita vya aina hiyo hivyo hivyo, kumweka ndani. Amekaa jela muda mrefu, amefungwa pingu kwa sababu ya kutetea kwamba Qur'ani ni kalamullah ghairu makhluq. Mpaka alipokuja mtawala wa nne, jamaa bado yuko jela, ndio akamuita, akamkumbatia, akamwomba msamaha na uwasamee ndugu zangu ambao waliokufanyia mambo haya. Sasa balaa kama hili ananasibishwa nalo Imam Bukhari, lakini alifanyiwa jambo kama hili. Lakini pia haikuwa balaa hii tu, bali na watawala wa mji ule kulikuwa na mtihani mwingine. Walitamani ile neema ya ilmu ya Imam Bukhari ihamie kwenye familia zao. Wakamuita Imam Bukhari kwamba aache kuwafundisha watu kule msikitini, aende akawafundishe majumbani mwao, kwenye makasiri yao, awafundishe watoto zao. Imam Bukhari rahimahullah akakataa, akawaambia hakika hii ilmu la yuta ila abwab, alilmu yuta wala yadhhabu bihi ila alabwab, haika ya elimu inaendewa inatafutwa, wala haibebwi ikapelekwa kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo pia ikawa ni miongoni mwa chukizo kwamba kwa nini anafanya hili, huku jamaa Muhammad bin Yahya Adh-Dhuhli anakuwa ni mwenye kuchochea. Mpaka ikafika siku moja akawa anawazuia watu, hakuna kwenda kumsikiliza Imam Bukhari. Siku moja lama kama, aliposimama Imam alisema huyu bwana Muhammad bin Yahya Adh-Dhuhli akasema, tambueni ya kwamba mtu yoyote ambaye anasema maneno ya kwamba Qur'ani ni makhluq basi asihudhurie darasa letu. Falamma waqa baina al-Dhuhli wa baina al-Bukhari ma waqa baina mas'alati lafdhi wa nada alayhi wa manaa an-nasa anhu inqata anhu aktharu an-nasi ghairu Muslim. Aliwakataza watu wengi isipokuwa Imam Muslim wa Ahmad ibn Salama, hawa walikataa. Alisema ala man qala bil lafdhi, anasema neno la lafdhi, fala yahilu lahu an yahdhura majlisana, si halali kwake ahudhurie majlisi yetu. Muda huo huo, fa akhadha Muslim ridaa, Muslim akachukua guo lake akaweka kwenye kilemba chake, waqama ala ruusi nasi, akasimama mbele ya watu wote wanamwona. Wabatha ila Dhuhli, akachukua vyote alivyofundishwa na Dhuhli, vitabu vyote, yale maandishi yote akachukua akabeba kwenye ngamia, akaenda akamkabidhi. Si ushasema nisihudhurie, basi na niliyosoma kwako hayo. Imam Muslim rahimahullah akawa ni mwenye kusimama na kuondoka zake, yeye na Ahmad bin Salama. Lilimkasirisha Muhammad bin Yahya Adh-Dhuhli, akasema la yusakinuni hadha ar-rajulu fil balad, wallahi mtu huyu hawezi kukaa nami kwenye mji mmoja. Fakhashia al-Bukhari wa safara ila Khurasani, Imam Bukhari akahofu akasafiri akaenda Khurasani, mji mwingine, kitongoji kingine. Alivyoondoka hajatosheka Muhammad bin Yahya Adh-Dhuhli akapeleka taarifa kwa magwiji wa hadithi maarufu Imam Abu Zar'a wa Abu Hatim ni miongoni mwa magwiji wa hadithi. Akawaambia, bwana, huyu jamaa aliyekuja kwenu au anayekuja kwenu anasema Qur'an makhluq. Na kusikitisha, mpaka Abu Zar'a wa Abu Hatim hadithi zilizotoka kwa Imam Bukhari ni matrukul hadithi, hawazichukui, wanasema huyu ni matrukul hadithi, huyu ni mtu ashajiunga na Juhami wal Mu'tazila. Hili ni miongoni mwa balaa lilomkuta Sayyiduna Imamu al-Bukhari rahimahullah.
Ikafikia kufukuzwa katika mji. Imamu al-Bukhari anafukuzwa kwenye mji, basi anatoka na mtu mmoja tu ndiye anayemsindikiza wanayetoka kutoka pale Nesabur al-Khurasani akaelekea Samarkand. Kabla ya Samarkand akaenda Bukhara. Ukifukuzwa ugenini unaenda wapi? Unaenda nyumbani. Wa in kana qalilan fakathirhu wa barik allahumma fi Allahumma kfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka Allahumma inna nas'aluka mitatan hasana Allahumma ij'al akhira kalamina la ilaha illa Allah. Nasallallahu al-azim an yahfadhana wa an yatuba alayna wa an yudkhilana al-jannata ma'a al-abrar. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin.
Hazina chache kabisa. Kwanza tunatoa shukrani namna wameshiriki katika jambo hili, lakini kwa muda mrefu sana kuweza kuwa nasi. Sisi hatuna zaidi ya kuweza kulipeni Mwenyezi Mungu atakulipeni. Lakini sema kuna kimoja ambacho tunakizindua kila mwaka, mwaka huu na mingine wa haula, kuna sehemu ya kutaka na katika sehemu ya kuzikana na sehemu ipo. Kwa hivyo tumeshaanza kuzindua sehemu, yani michango. Kwa tumeanza michango, tuna kama 500,000 kama sikosei. Kwa hivyo sehemu ya hapa imebakia haina watu wengi hapa. Kwa hiyo tumejiongeza wenyewe, lazima tupe sehemu nyingine. Kwa hivyo hiyo kila mtu anayekaa hapa ajue kuna jambo hilo. Kwa hivyo tutaitana kwa pamoja namna gani ya kuweza kufanya, ila tu ili kila mtu anapokwenda sehemu popote, jamani, msikitini pale panahitaji kiasi fulani. Hiyo ni eneo letu ambalo ungependa tuambiane. Kwa hiyo sasa tunazo pesa kama 500,000, lakini tutakuja baadaye tutaitisha kikao cha pamoja. Ambaye anaswali hasali, maadamu ni Muislamu basi anahusika. Iko eneo kama ni eka 2 eka 3, itusaidie. Kwa Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika hilo. Na la mwisho kabisa, sisi tumekaa na watu muda mrefu sana hapa msikitini, toka Ramadhani mwanzoni mpaka tumeshaipi na mpaka tumewekesha nao 10 la mwisho. Haya mambo yana zaidi ya miaka 20 toka
Yafanyike haya mambo, toka yaasisiwe na hapa. Walillahi alhamdu, uongozi wa msikiti na ukiongezwa na mama yetu Bidanga ambaye yuko Omani sasa, ameenda kwa watu wake. Tunafanya haya, tunatafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, hatuna jingine. Lakini si kama binadamu, inawezekana tunamkosea mtu toka Ramadhani mwanzoni mpaka tumalize, maana tumekesha na watu mpaka jana hapa tumekesha, tuna usingizi. Kama tuna mtu tumemkwaza, basi atusamehe kabisa, kwenye futari, kwenye nini. Na walillahi alhamdu, kuna watu wamejitolea kwa muda mrefu. Mungu ahifadhi familia hii ya jirani yetu diwani hapa, wanalisha zaidi ya miaka 20 kwenye futari mpaka daku. Kwa hivyo katika hilo ni jambo ambalo tunashukuru, lakini tuna ushirikiano hapa wa ndugu zetu wa Daru, na yupo hapa mkurugenzi, tunashirikiana sisi. Hatuwezi kufanya mambo haya bila nyinyi. Nyinyi leo tukikorofisheni mnaweza mkaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaomba kabisa kama kuna jambo mtu atuambie. Na jingine la mwisho, tunayo hii TV yetu hapa, Masjid Firdous Online TV. Hii tunayo muda mrefu zaidi ya miaka 3 tuko na taasisi. Ndani yake kuna darasa na kuna mihadhara na kadhalika. Na hii hapa itarushwa na watu ulimwengu mzima wanaisoma, mpaka Oman wanaita komiti zao, Dubai, Abu Dhabi, Qatar, hizi hizi. Kwa hivyo muingie na nyinyi mfaidike, kwa sababu wanazuoni wanakuja hapa, na ni siku ya Jumaa Alhamisi na siku ya Jumamosi. Kwa ingieni mtuunge mkono ili mambo yaende. Naomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atupe taufiki, atusamehe makosa yetu. Rabbana atina fid dunya hasana. Naam. Sheikh Jafar atazungumza, maana hili tunampa yeye inshallah, na atatuombea dua tumalize inshallah.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa najua tumechoka, lakini kuna taarifa tunapewa na manager wa Darul Arqam Schools, anatualika biidhnillah inshallah. Huwa taratibu zilikuwepo za kusherehekea sikukuu zaidi, kwa hivyo inshallah mwaka huu ametuwekea. Kwa Badala ya kuwapeleka watoto wetu mabichi huko na kwenye vitu vingine vya haramu, Darul Arqam Schools, alhamdulillah, Sheikh wetu Shawal Abdulaziz Msami, Allah muhifadhi, na timu yake wametuandalia watoto wetu tuwapeleke pale Daru, na kutokana tumepishana katika kufungua, basi wameonelea tuifanye wote kesho inshallah. Kwa hivyo kesho Jumamosi tuwapeleke pale watoto wetu inshallah. Allah tukubali. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'al jama'ana hadha jam'an marhuma wa rabbana min ba'di mahmudan ma'suma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn wa adhab al-faqr. Warzuqna an-nadhara ila wajhil karim bi rahmatika ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Eidukum mubarak.